Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, bwana, wakati tunaendelea kufungasha hapa kwa sababu tayari mapambano yameisha na Mwakinyo kuweza kuibuka na ushindi, nimefanikiwa kukutana na operational manager kutoka PMBet na tumeona kuna kila sababu ya kupata maneno yake, pia atuambie ni kwa nini Mwakinyo, ni kwa nini pia PMBet waliona kuna sababu ya kutia nguvu kwenye pambano hili. Boss, habari yako?
Salama kabisa, mnaendeleaje?
Salama kabisa, hongera kwa ushindi.
Hongereni sana na nyie, hongereni sana kwa kazi nzuri mliofanya. Kwa kweli najisikia vizuri sana.
Shukrani sana, tunashukuru. Lakini mimi naamini ushindi wa leo ni ushindi wa PMBet pia. Ushindi ambao ameupata Mwakinyo, PMBet pia kwa upande wenu mmenufaika na hili. Hii inaweza kuwa ni sababu ya nyinyi kuweka nguvu kwenye hili pambano?
Kwanza kabisa nataka kusema PMBet ni michezo na michezo ipo mingi, lakini boxing nilikuja tukagundua kwamba watu wamesinzia sinzia kidogo, watu hawataki kuweka mkono. Kwa hiyo tukaona kwa sababu sisi tunataka kuwa namba moja kwenye michezo Tanzania, tukasema sasa hivi tunaweka miguu kwenye michezo Tanzania. Nadhani mwaka huu mmeona tunavyochafua kila mahali na bado yani tutasupport mpaka pool table.
Mpaka pool table.
Mpaka pool table. Lakini nasema tulikuwa tuna imani na Mwakinyo na tuna plan naye kubwa sana. Ni swala la muda tu, lakini tuna plan naye kubwa sana. Mwakinyo ni PMBet na PMBet ni Mwakinyo.
Okay, hiyo kauli ni nzito
sana sana na tunajiamini nayo.
Kuna mipango yoyote ambayo inaendelea huko?
Yes, ipo na kuelekea mechi yake ijayo nadhani December 26 tunaenda kumsupport na sasa hivi tutamsupport kuanzia kambi yake ya mazoezi mpaka siku ya mechi. Kwa hiyo watu watutegemee sana PMBet ndani ya Mwakinyo.
Hiyo kambi tayari ishafahamika ni wapi?
Bado, lakini tutatoa taarifa as soon as possible.
Ina maana kocha atakaposema kama kambi nataka wakaweke Marekani,
tutakwenda kwa sababu tunajua kitu kizuri tunamsupport naye anatupa matokeo. Kwa hiyo ukati tamaa. Unajua hamna kitu kizuri kama unampeleka mtoto shule afu anakuletea matokeo mazuri. Huwezi kukata tamaa. Yaani utaenda kufanya lolote ili uhakikishe kijana ameenda shule. Kwa hiyo Mwakinyo ni kijana wetu, tumefurahishwa sana na tunashukuru naye mwenyewe anakuwa very appreciative na anatupa moyo kwa kweli.
Tayari tumeshaiona PMBet kwenye timu za miguu, kwa wasanii, kwa wachekeshaji. Sasa hivi tunaona PMBet kwenye ngumi, lakini hii ikianzia kwa Hassan Mwakinyo. Kuna mipango yoyote ya kuendelea kusapoti mabondia wengine?
Yes, kuna program fulani tulikuwa tunataka tufanye naye na yeye ya kusupport vipaji vidogo, na nadhani tutaanzia kwenye mikoa mbalimbali and then baadaye tutakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo wenye kupenda ngumi, wacheza ngumi, wanaotaka kupata support kutoka kwetu wajitokeze tu kwa kweli.
Nini umeenjoy zaidi ile kwenye pambano la leo?
Kwa kweli kwanza arrangement ya pambano, vitu vimepangwa kwa kueleweka, vilivyokuwa vimepangwa vimefanyika, lakini kikubwa ilipofika pambano maalum kabisa lile la Mwakinyo, yeye mwenyewe ametufurahisha kwa kweli. Ameonekana kutulia, ameonekana kuonyesha kwamba alikuwa anafanya mazoezi na ameonekana kuonyesha uwezo wake alionao. Sio mambo ya upendeleo wala nini wala si kulipa. Maana wanaweza kusema PMBet imefanya lolote. Hapana, ni nguvu zake na juhudi zake ndio yenyewe tumeona leo. Mkanda umebaki na utaendelea kubaki.
Sawa, shukrani sana boss.
Shukrani sana. Asante sana.